Kabisa, shikamoo.
Marahaba, mzima bwana.
Kwanza nikupe pole na uchovu wa safari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Na tumepata kuona umepata bahati ya kualikwa kwenye kikao hiko na FIFPro, kikao hicho kilichofanyika huko Misri katika jiji la Cairo, ambacho kimewaitisha wa wenyekiti ambao mnahusika na masuala mazima ya wachezaji wa mpira wa miguu nchini katika kila nchi kuhakikisha mnaweka mambo sawa katika tasnia hii ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu nao imekuwa ni ajira kubwa na imekuwa ni tunaweza kusema ni bahati kwa watu kuichukua kwa kama ajira, kwa sababu inaendelesha maisha yao ya kila siku na kuwapatia mkate wa kila siku. Na wewe ukiwa ni mtu ambaye mmoja uliopewa heshima kubwa sana ya kuweza kutetea haki na kusimamia misingi ya wachezaji ambao walikuwa wanaikosa, kwa upande wako ulilichukuliaje hilo?
Labda kwanza niseme FIFPro ni kitu gani?
Ndio.
FIFPro ni umoja wa vyama vya kutetea wachezaji wa kulipwa.
Ndio.
Ni umoja huo ambao kuna FIFPro Africa Division, kuna Europe Division, kuna South America. Sasa wengi tumekutana pale, tumekutana ili tuzungumzie haki za mchezaji na ni kiasi gani sasa Tanzania inaingia kwenye ramani mpya ya kuwa chini ya taasisi kubwa hii ambayo hata FIFA inaitambua vizuri kwa ajili ya kusaidia kulinda na kutetea maslahi ya wachezaji. Unajua ni miaka mingi nchi hizi za Kiafrika wachezaji wanaonekana kama watwana tu, ni watu wako wacheze mpira wamalize waondoke, lakini kutazama maisha yake wakati akiwa akicheza, maisha yake baada ya kucheza, tumesisitiza kule kumsaidia huyu mchezaji maisha yake baada ya kucheza mpira yatakuwa vipi. Kuna mambo mengi ya kufanya, kuna kozi. Hatupendi sana wachezaji waingie sana kwenye kozi za ukocha kwa sababu timu zenyewe hakuna. Kwa hiyo tumeombwa tuwasaidie kuwaingiza kwenye mambo ya administration haya, alafu mambo ya kama microfinance benki, mtu kacheza mpira kaweka pesa yake kule, basi yeye ukaa tu kila mwisho wa mwezi anaenda kuchukua fungu lake na kuendeleza maisha. Wamemweka mbele mchezaji, wamemweka mbele mchezaji kwa maana kwa thamani yake, kwa ubinadamu wake na yale anayofanya ndani ya zile dakika 90.
Asante kabisa. Na nimepata kuona jambo kubwa, mmezungumzia mambo makubwa manne, hiyo haki, maslahi na kuzungumzia mazingira ya kazi ya mchezaji, kwa maana ya kwamba ile kuangalia yani masuala mazingira yake na mkataba wake jinsi unavyosimamiwa mchezaji mpaka anapoelekea kuretire. Labda ungetufafanulia vizuri hapo kwenye swala la mazingira, kivipi jambo hili nalo limeonekana kuwa ni muhimu sana katika mkataba wa mchezaji?
Kwanza lazima tuelewe mchezaji wa kulipwa ni mtu gani.
Ndio.
Mchezaji wa kulipwa kwa kanuni za FIFA na zile za CAF na za TFF, mchezaji yote anaingia mkataba na klabu tayari amekuwa ni mfanyakazi, amekuwa ni mwajiriwa, ni mfanyakazi kama mfanyakazi wa sekta nyingine yoyote, lakini yeye kazi yake ni kucheza mpira. Kwa hiyo ile thamani yake achukuliwe kama ni mfanyakazi wa aina yote. Sasa uingiaji wa FIFPro kwa wachezaji wetu hapa nadhani watafaidika kwa sababu FIFPro inaenda kwa kanuni za kazi, kwa sababu tayari ushamwambia huyu mkataba, tayari ushamwajiri. Kwa hiyo wanaenda na kanuni zile za mfanyakazi, kama ni wa serikali, shirika la umma na kila. Kwa hiyo wanaenda namo humo. Sasa ukienda kwenye kanuni za mfanyakazi kuna mambo mengi. Kuna mambo ya bima, kuna mambo ya NSSF labda na vitu vingine hivyo, mafao yake, maisha baada ya mpira. Mchezaji, tunasema mchezo wa mpira ni mchezo wa muda mfupi.
Ndio.
Ukibahatika kucheza miaka 20 una bahati, lakini unaweza ukacheza wiki mbili tu mpira ukaishia hapo. Kwa hiyo tunamwandaa yule, anaandaliwa yule kuishi maisha yale ya kawaida, maisha ambayo baadaye asije akajuta kwa nini alicheza mpira, aone kama kucheza kwake mpira kuna faida. Na tumesisitiza zaidi kwenda kwenye hizi grassroots, hao watoto wadogo kuanzia miaka 5.
Ndio.
Unawaambia hiki unachokipiga ni pesa, ukikifanyia nidhamu kitakuletea pesa. Kwa hiyo tunaanza nao kule kuwaelimisha wajue mpira ni pesa ambayo yeye inaweza kumtoa pale alipo kumpeleka sehemu nyingine. Kwa kweli watafaidika sana wachezaji wa Tanzania pale sisi tulivyoingia FIFPro, maana hata yale madai yao sasa hivi kwa FIFPro, kwanza lazima niwaambie wazi, kwenda kasi, kwenda FIFA hawagongi mara mbili, wanagonga mara moja.
Mara moja, sio kama ile mara ya kwanza kwamba mchezaji amefika atazungushwa.
Na anahangaika anahangaika, hapana. Wale wanagonga mara moja au kasi, wakiona FIFPro wanachukua zile kazi mara moja na kufanyia kesi nyingi ambazo FIFPro imepeleka kasi, kesi nyingi sana wameshinda. Sio swala la kusema tu base zaidi kwenye makesi nani, lakini ustawi wa mchezaji. Je, Tanzania tunaweza kumstawisha mchezaji? Unamchukua mchezaji unamweka kwenye klabu yako miaka 6, miaka 6, 7, baadaye anataka kuondoka, unamwambia akupe dola 500,000. Sasa hizi dola 500,000 unatakiwa uzitathmini hata mwenyewe. Huyu nimemchukua Njombe, kaja hapa kweli thamani yake? Hapana, dola 500,000. Yani mchezaji anaponunua mkataba wake inaendana na thamani halisi ya yeye alivyoishi kwenye klabu, kwa sababu kuna sheria za uhamisho za FIFA ambazo zimewekwa wazi. Klabu itatufanyia mahesabu yake toka mwaka wamemchukua Njombe, wamekaa naye, wamemleta, watatuambia kiasi. Lakini mchezaji kununua mkataba dola 500,000, hata FIFA wanasisitiza kuuziana, kupeana pesa uendane na uchumi wa
Kuendane na uchumi.
nchi.
Sawa kabisa. Labda tukiachana na masuala ya wachezaji hapa kunufaika kwao, taifa kama taifa, tukizungumzia taifa kama taifa kiujumla katika swala zima la sekta ya mpira, unadhani tunaenda kunufaika kwa kiasi gani na hiki kitu?
Kwanza kauli mbiu ya FIFPro ni kuanza na hawa watoto wadogo wa miaka 5 kwenda juu. Yaani wewe mwanachama wa FIFPro kama sisi Tanzania ambao tunaenda kuingia huko, tutakuwa tunapewa fungu la kuwaendeleza hawa watoto. Yaani uchagui academy moja, unaenda academy tofauti, unapeleka walimu, una employ walimu wa mpira wa miguu. Tunataka hiki. Sasa ndani ya Sparta watapatikana watu ambao kazi yao kubwa itakuwa kwenda kuongea na wale watu. Huwezi kuamini, wanashauri mpaka twende kwenye magereza tukawape wale watu namna ya kuishi baada ya kutoka jela. Yaani hicho kitu huwa nakipenda sana kifanyike at least kwa mwaka mara moja. Yaani kuileta jamii ijione na thamani. Mimi nadhani wewe umeona mpira wa Tanzania pamoja na mabwana, thamani ya wachezaji wetu huwa inakuwa ndogo sana. Mchezaji wa zamani akija kwako akakwambia kaka nisaidie shilingi 20,000, basi kama yuko mfuko wa nyuma itoe haraka sana, mpa, anakuwa hana. Sasa hatutaki hawa sasa hivi wafike huko. Nini kuwajengea? Ni hizi semina ambazo tutafanya kwenye sehemu, kwenye tutaenda mpaka vijijini, mawilayani, mikoani, tutarudi kwenye vilabu vikubwa kuhakikisha watu wanauelewa wa mpira wa miguu. Wale wanaopenda kufanya mpira wa miguu ndio kitu cha maisha yao, wanaelewa na nini wafanye. Kitu cha kwanza ni nidhamu. Ukiwa na nidhamu mpira huwezi kushinda. Kitu cha pili, uupende mpira, ujue mpira. Sijui hapa utanielewa vizuri, ujue mpira. Ukiujua mpira utaupenda mpira, lakini ukipenda mpira utakuwa hujui mpira, utakuwa unasema tu kila kitu kama mshabiki. Hata time ya wewe mwenyewe kama ndio umepata kibaji hicho kwenda mazoezini, unaona tawa bana kesho, sio? Lakini kama utaujua mpira utaupenda saa hiyo hiyo. Kwa hiyo unaweza kutengeneza ustawi wako wewe mwenyewe wa nidhamu. Na pia kuna swala la kuwatafutia wachezaji timu nje, pia limezungumzwa. FIFPro ina mamlaka hayo.
Hilo ni jambo la muhimu sana kwa sababu wachezaji wengi tuliokuwa nao ndani ya taifa letu wameonekana kusalia ndani ya vilabu ambavyo ni vikubwa.
Niliulizwa swali hilo, kwa nini wachezaji wa Tanzania hawatoki? Mimi kwa kuwa na mimi nimecheza mpira, huwa naamini kuna ule ugonjwa unaitwa homesickness, sio?
Wachezaji wetu wengi wana hiyo hali. Wachezaji wetu mtu akitoka akipanda ndege anakumbuka kijiwe.
Arudi nyumbani.
Bwana, umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo watu, elimu ipo tayari. Kuna vitu ambavyo tutaletewa vya kuwaondoa huko kwenye fikra hizo.
Ndio.
Kwa unapoenda kucheza nje ya nchi, kwanza unapata ujuzi zaidi. Pili, unatengeneza wewe ustawi wa maisha yako kwa maana ya kipato. Kipato kinapatikana nje na kipato kinapatikana ndani ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Pia tumezungumza hii migogoro ya vilabu, hawa wanaitwa mameneja.
Ndio.
Sasa hivi kutakuwa hakuna mameneja tena maadamu FIFPro ipo.
Ndio.
Sisi tutapata matatizo ya mchezaji, tutapeleka. FIFPro ni taasisi kubwa ambayo inaweza ikaikaribia FIFA kwa sababu kuna idara nyingi sana ndani yake. Idara ya sheria, idara ya maendeleo, idara ya uongozi. Yaani ni taasisi moja kubwa sana ambayo kama wakisema tunaenda kuifanya Tanzania ing'are, basi itang'ara kweli. Kwa hiyo mimi na tutakuwa tunaendelea kuwasaidia wachezaji, kuwaelimisha nini. Kwanza kwa mujibu wa kanuni ni wanachama wa Spata tayari.
Ndio. Sawa kabisa.
Umeona, kwa mujibu wa kanuni ya 69 hiyo inawaambia mchezaji yote anayecheza ligi zinazosimamiwa na shirikisho anakuwa ni mwanachama moja kwa moja. Sasa acha ile wanachama wa karatasi, tunataka wanachama wao kunyanyuka. Ndio maana ukienda kwenye katiba yetu tuishabadilisha sasa hivi.
Ndio.
Mkutano mkuu wa Spata utahudhuriwa na makapteni 16 wa timu za ligi kuu, makapteni 10 wa timu soka la wanawake, makapteni 8 wa championship kutokana na ule uwezo wao, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 8, na makapteni 8 wa ofisi.
Ndio.
Sasa unaona ni kitu gani sasa hivi wachezaji wanaletwa kwenye chama chao, watazungumza matatizo yao, wataongea huko kila kitu, watakuja kuzungumzia kwenye mkutano mkuu na sisi tutapeleka.
Kabisa.
Na kwa msaada huo wa FIFPro vitu kama hivyo tutapiga hatua zaidi.
Asante sana.
FIFPro pia ina uwezo wa kuishauri serikali nini kufanya kwenye sekta.
Ndio. Ya michezo.
Ukienda kwenye nini kanuni ya sera za maendeleo, wameandika tu mkataba, hawajasema kazi. Tunataka pale waandike ni kazi, ni ajira. Umeelewa? Watakapoandika pale ajira, rais wa Simba, rais wa Yanga, rais wa Mtibwa, sijui nani, atajua kama huyu nilomuingia naye mkataba yuko kwenye ajira. Kwa hiyo atafuata zile taratibu zote za kiserikali za mtu alomwajiria, kwa maana za mtu anayefanya naye kazi.
Sawa, asante sana, nimekuelewa vizuri na ni jambo zuri, na kwa upande mwingine tunaona tunaenda kuwa ni taifa ambalo lipo katika misingi sasa mizuri ambayo itasimamia haki zote za mchezaji na kuonekana ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo inafahamika zaidi.
Sasa yes.
Labda ningependa tu kukwambia kwamba hongera kwa jukumu hilo ambalo umelivaa na tunakuombea kheri uzidi kutufikisha ambako sisi tunatamani tufike na wachezaji.
Kuingia FIFPro haikuwa kazi rahisi sana, kwa sababu ni tumekumbana na maswali 1200 ambayo sio ya mdomo, ni ya maandishi.
Ndio, ndio. Poleni sana la. Aisee.
Unajibu maswali kwenye maandishi na unawatumia na wanafanyia kazi nje pembeni, nao kuna watu wanawatuma kutazama hiki tulichoandika sisi ni kweli. Kwanza mfumo tulionao wameupenda sana, mfumo ambao tunashirikiana na shirikisho la soka wameupenda na hawajaamini kuona sisi kama chama cha wachezaji tuko kwenye kamati takriban 3, 4, 5. Wajumbe wa kamati ya utendaji wa Spata pia ni ma match commissioner. Kwa hiyo match commissioner ni mtu anayetoa taarifa habari ya mechi husika yote. Wajumbe wa kamati ya utendaji walipitisha hii wachezaji lazima wawe wanachama wa Spata. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimejenga jina la Tanzania kwenye FIFPro kwa hawa walishajipanga, ila walichelewa kufika huko.
Sawa kabisa, labda nisikuchoshe sana kwa sababu umetoka mbali na safari ilikuwa ni ndefu sana mpaka kufika hapa Tanzania jijini Dar es Salaam.
Nashukuru, na mimi bado nitaomba studio zenu zitusaidie mkitwita sita sita, kwa sababu sasa hivi ndio tumeanza hiyo kazi ya kuzungumzia haya mambo ili wachezaji wawe na awareness kama Ipo kitu ambayo itawasimamia mpaka siku wanazikwa, kwa sababu FIFPro inachukua uwezo mpaka wa kumzika mchezaji.
Ndio. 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 Jambo kubwa sana.
Ndio.
Asante sana, na sisi tutakukaribisha kwenye studio zetu na tutakufuata ofisini pia tukihitaji kufahamu zaidi kuhusiana na haya mambo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Karibu.
Asanteni sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.